Washiriki, maadhimisho ya wiki ya maji chini ya kauli mbiu isemayo maji chini ya ardhi, hazina isiyoonekana kwa maendeleo endelevu, yamezinduliwa rasmi kitaifa jana tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka huu na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa wa Manyara. Aidha, maadhimisho haya yanatarajiwa kuhitimishwa rasmi mkoani Dar es Salaam tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka huu, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wiki ya maji ni kwa mujibu wa azimio namba 47 la 193 la Umoja wa Mataifa kuwa kila ifikapo tarehe 22 Machi ya kila mwaka nchi wanachama ziadhimishe siku ya maji duniani kwa pamoja, ikiwa ni lengo la kutambua thamani ya maji katika maisha ya binadamu na uchumi wa dunia kwa ujumla. Kwa ujumla, maadhimisho haya yanalenga kutathmini mafanikio na changamoto katika kuboresha utoaji huduma ya maji safi na usafi wa mazingira. Ndugu washiriki, pamoja na mafanikio hayo, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji kwa mkoa wa Kilimanjaro, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 kama ifuatavyo. RUWASA kwa mwaka wa fedha 2021-2022 imetengewa bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 12.3 kwa ajili ya miradi ya maji 27 katika vijiji 179. Jumla ya vituo 758 vitajengwa vyenye uwezo wa kuhudumia wakazi wapatao 324,797. Pia kiasi cha shilingi bilioni 3.5 zimepokelewa kutoka katika fedha za Uviko 19. Fedha hizi zimetumika kutekeleza miradi 7 katika wilaya zetu zote 6 za mkoa wa Kilimanjaro. Kwa upande wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira MUWASA, kiasi cha shilingi bilioni 16 zimetengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji kwa mwaka wa fedha 2021/22. Mamlaka imefanya usanifu wa kuboresha huduma ya maji katika maeneo mapya ya huduma ya kata 12 katika halmashauri ya Moshi. Thamani ya utekelezaji wa miradi hiyo ni shilingi bilioni 11.3. Hadi sasa mamlaka imeshatekeleza miradi hiyo kwa asilimia 31.68 kwa thamani ya shilingi bilioni 2.7. Naamini kukamilika kwa miradi hii kutaenda sambamba na suala la kuweka kuunda vyombo vilivyoelekezwa na serikali kwa mujibu wa sheria na kusimamia na kuendesha miradi hiyo. Hivyo naagiza meneja wa RUWASA mkoa kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati. Tafadhali naomba meneja wa RUWASA hakikisheni miradi hiyo inakamilika kwa wakati, kwa sababu tayari serikali imeshafanya jukumu lake la kuleta fedha kama ilivyotakiwa, lakini serikali imeleta fedha kama ilivyoelekezwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pamoja na kwamba kuna mamlaka ambazo zimepewa jukumu hili, bahati nzuri wakuu wa wilaya wako hapa, wenye viti wa halmashauri mko hapa, ambapo vyanzo hivi ndipo vilipo. Naomba tusaidiane. Wananchi wakishaona eneo limekuwa zuri, limekuwa na uoto mzuri, kila mmoja anavutika kwenda huko. Wakulima anataka kwenda huko, wa kuchunga ng'ombe anataka kwenda huko. Tusaidiane, tusaidiane, tusiwakwaze hawa watendaji. Maji yanaweza kuisha kama mazingira kwenye vyanzo vya maji hayatatunzwa na kuendelea kutunzwa ipasavyo. Hivyo ni wajibu wetu sisi sote kama wadau tushirikiane kutunza mazingira ili maji yaendelee kupatikana kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Vyanzo vya maji vikichafuliwa au kuharibiwa, hakuna uhai. Maziwa, mito na chemichemi tulizonazo hapa mkoa wa Kilimanjaro ni muhimu mno kwa shughuli za kijamii na kiuchumi. Kutunza mazingira kwenye vyanzo vya maji ni kutunza uhai, kuimarisha nishati, kuongeza upatikanaji wa chakula na kuongeza uchumi kwa ujumla. Hivyo natoa wito kwa wananchi wote waishio katika mji wa Moshi na mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla. Moja, kuacha kufanya shughuli zozote zinazosababisha uchafuzi na uharibifu wa mazingira katika vyanzo vya maji vilivyopo katika maeneo yetu. Pili, kuacha ukataji wa miti ovyo pamoja na uchomaji moto wa misitu.
Kuacha shughuli za ujenzi wa nyumba za makazi na shughuli za ufugaji katika maeneo yenye vyanzo vya maji. Ndani ya mita 60 hapaswi kufanya shughuli za kibinadamu mtu yoyote. Tuwe na utamaduni wa kuhifadhi uoto wa asili na kupanda miti ya asili inayohifadhi maji maeneo ya vyanzo vya maji. Jenga tabia ya matumizi bora ya maji, kwani rasilimali hii upatikanaji wake unapungua wakati mahitaji yanaongezeka kutokana na ongezeko la binadamu. Kuacha shughuli za uchimbaji ovyo wa visima usiozingatia utaalamu na usiofuata utaratibu. Lakini pia wananchi kutoa ushirikiano kwa wataalamu na wakandarasi wakati wa kutekeleza miradi ya maji. Lakini hapa nielekeze pia na nyinyi mamlaka, msiwe mnabambikiza bili. Msitoe bili kwa mtu ambaye hajatumia. Hakikisheni mtu mnamdai fedha inayoendana na huduma ambayo ameipata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.